Kwanza kuna mashauri matano ambayo yanahusu watendaji wa mamlaka ya mapato, yani TRA. Kuna mashauri mawili ambayo yanahusu idara ya elimu. Kuna mashauri manne ambayo yanahusu watumishi wa serikali za mitaa, lakini kuna wafanyabiashara wawili pia wana mashauri mahakamani. Kuna idara ya afya ambayo ina mashauri manne. Kuna TANROADS ambayo kuna shauri moja. Kuna shauri moja la mtu ambaye alifanya afisa, yani alitaka kujifanya alikuwa anaomba pesa kutoka kwa wananchi ili aweze kuwasaidia katika mambo yanayohusiana na mambo ya huduma za kiserikali. Kwa hiyo tulimkamata huyu, tunamuita tapeli, kwa hiyo naye yuko mahakamani. Lakini kuna elimu ya juu ambako pia tuna mashauri mawili. Pia kuna shauri moja ambalo linahusu watu wa mahakama, huyu ni hakimu ambaye tulimkamata. Lakini pia kuna vyama vya siasa nao kuna mashauri mawili. Lakini kuna DAWASA ambako kuna shauri moja, na pia idara ya kilimo tuna shauri moja. Ndugu wanahabari, upande wa uchunguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala ilipokea taarifa 38. Katika taarifa hizo, zile zinazohusu vitendo vya rushwa zilikuwa 22 tu, na taarifa 16 zilikuwa zinahusiana na mambo mengine ambayo hayahusiani na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tulihamishia idara tuliona kwamba ni wao wanaweza kufanyia uchunguzi zaidi katika ufanisi kuliko sisi. Kwa hiyo tulipeleka idara ambazo zinahusika na masuala ambayo tuliona hayahusiani na vitendo vya rushwa. Katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala iliendelea na uchunguzi wa ubadhirifu wa pesa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 ambayo inahusu watumishi wa chama cha ushirika cha TALGWU, yani ile chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa, wana sakosi yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi pale walitumia madaraka vibaya, wakaweza walitumia pesa zaidi ya shilingi bilioni 1.6 ambazo wamesababisha hasara kwa TALGWU. Waliwakopesha wanachama ambao sio hai, yani waliweka majina wanachama ambao ni hewa. Kwa hiyo walipelekea kupoteza shilingi bilioni 1.6. Uchunguzi unaendelea, lakini pia watu waishikiliwa. Utakapokamilika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa upande mwingine, tuliweza kuwashikilia watumishi wawili wa serikali za mitaa ambao walifanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 120 zilizokuwa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Hii kuna siku tuliwaiteni hapa na tukatoa taarifa. Lakini pia katika kipindi hicho tumeendelea na uchunguzi na tunaelekea kukamilisha uchunguzi wa ubadhirifu kwenye zoezi la ulipaji fidia za viwanja ndani ya wilaya ya Ilala. Kwa hiyo kuna watu ambao walijinufaisha kupitia zoezi la kufanya fidia kwa watu ambao wanatakiwa wapewe fidia ya viwanja. Katika hatua nyingine, watu hawa kuna baadhi yao ambao wako chini ya dhamana tuliwashikilia, na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa upande mwingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tunafanya uchunguzi kuhusiana na vyama vya ushirika, hizi SACCOS za baadhi ya mashirika ya umma, ambako nako inaonekana kuna pesa nyingi baadhi ya viongozi wa vyama hivyo wameweza kufuja, yani wafanya ubadhirifu mkubwa. Uchunguzi unaendelea vizuri na utakapokamilika tutaweza kutoa taarifa kwenu waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma ili nao wajue vitu gani ambavyo kuna baadhi ya watu wasio waaminifu wanafanya ubadhirifu na kukwamisha baadhi ya shughuli za serikali. Katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kama inavyofahamika, tuna jukumu la kutoa elimu kwa umma. Yaani hii ni moja ya jukumu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Na watumishi wa TRA, kujifanya watumishi wa TRA wanaomba pesa moja kwa moja. Unaweza kukuta labda hajatoa risiti, unamkamata mtu anaambia risiti haina thamani ya mzigo ambao nani. Kwa hiyo toa pesa ili niweze kuchukulia, nisikuchukulia hatua.
Kwa nyingi ziko namna hiyo, na nyingi upande wa TRA ni kosa chini ya kifungu cha 15, yani ile ni kuomba na kupokea rushwa. Kwa hiyo kama mnavyoona imekuwa ni matukio mengi na mengi, bado tunaendelea na uchunguzi. Pale itakapofikia hatua ya mwisho kufikisha mahakamani, tutawataarifu ili kuja kutoa taarifa.